Lazima uongeze ufahamu. Wangapi wanasoma vitabu hapa? Kuna vitabu vya watumishi wa Mungu. Wangapi wamesoma kitabu cha Mwakasege? Cha Bwingira? Cha Baba Mathayo? Ai, mnaniogopesha kabisa. Mtakuwa nini? Jumapili kwa Jumapili unakula chakula siku moja. Oh, utakuwa nini wewe? Bwana Yesu asaidie. Inatakiwa uwe na ufahamu sana wa kumjua Mungu. Ayubu 22:21, naomba unisomee. Mema kuja kwako ni kiwango na mjua Mungu. Tusidanganyane. Nimesemaje? Ayubu 22, fungua Biblia. Fungua Biblia. Umekuja hata huna Biblia. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi, ulikuwa unaenda wapi? Inawezekana umepoteza njia. Kwa nini hujabeba Biblia? Eti wewe mwalimu, kwa nini hujaleta daftari? Binti wangu mzuri, Biblia iko wapi? Wamekunyang'anya? Hauna. Wangapi wana Biblia kabisa hawajawahi kuisoma? Kumbe umeziacha nyumbani. Unakumbuka simu, unasahau Biblia. Kwa sababu fulani akapita. Si ndio eh? Sema Bwana Yesu, tupe neema ya kusoma neno na kulitafakari. Tupe neema. Mbona usemi tupe neema? Inawezekana hapa. Si umekuja kanisani nikakunyanyua nikamwambia nenda uhubiri. Eti dada mzuri. Ha. Hiyo inasemaje? Inaitwaje hii? Mkenya. Okay. Nikamwambia nenda uhubiri, utahubiri nini? Halo? Ndio maana nimekwambia tafuta sana ufahamu wa kimungu. Yaani mwanangu, unaiona hii Biblia ndio hazina yako. Nimesemaje? Unaitwa nani? Niangalie, niangalie. Isaka. Isaya. Hii ni mtumishi wa Mungu. Lazima ujue Isaya alifanya nini huku. Inawezekana hata hujawahi kumsoma Isaya, alikuwa ni nabii mkuu aliyetabiri ujio wa Yesu Kristo. Sema amina, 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 amina. Bwana Yesu asaidie. Inatakiwa ujue mambo ya kimungu ili mema ya kufuate. Mema ya kufuate kwanza, kinachokufuata ni kumjua Mungu kwanza. Usipomjua Mungu, unaweza ukaja hapa uponyaji. Neema zako ziko hapa na usizipate. Sababu gani? Sema amina. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Naomba unisomee. Naomba unisomee Ayubu 22:21. Tuangalie mema inafuata nani?
Neno la Mungu linasema,
Anayeomba au anayemfanya?
Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu. Alo, niko na kufundisha kitu kinaitwa nini?
Amen. Ufahamu.
Ah, wameshanyang'anya. Nafundisha somo gani?
Ufahamu.
Ufahamu ni nini? Ni kujua. Nimetokea kwangu kwa nini? Ufahamu ni nini? Mambo, kufahamu jambo. Ufahamu ni kujua nini? Jambo. Na lile jambo unaliwekea kiwango. Kuna mtu ananielewa? Yaani unaliwekea mkazo. Usiseme mimi nimesoma mpaka form 4 inatosha, nitaenda niwe daktari. Wewe, kuna kupasua mifupa. Kuna kuzalisha. Kuna nini? Kuzalisha. Stori ya watoto. Kwa hiyo lazima usome. Naongea na wanafunzi huku. Mimi niliwaambia watoto wangu, ukitaka kuwa rafiki yangu uwe msomi. Mungu hapendi wajinga. Nimesema na wavivu. Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mtu afanye chochote. Mikono kaweka nyuma kabisa, kaweka hivi. Sasa Mungu nibariki, nipe matokeo mazuri. Kutoka wapi? Halo? Sema kuongelea hapo hapo. Mwanangu alikuwa ni hapo hapo. Hapo hapo. Ufahamu ni kugundua mambo, ni kuyaendeleza.
Mzuri sana. Haya, bebe. Umeshika? Haya, vaa, unapiga. Tuoneshe unapopiga. Au na mkanda ujue kuvalia. Yes. Geukia kanisa. Hapo si unaimba. Haya, tupigie sasa. Unaangalia na mkanda, ndio hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa.
Piga tu.
Nilisema hivi vyombo vinahitaji vifanye nini? Vifanye kazi.
Kweli kabisa, Amina.
Amina kubwa. Nasikia hizo kelele ndio malaika mbinguni.
Kweli kabisa.
Malaika mbinguni wanafanya nini?
Wanashangilia.
Kuna wakati usipokaa kwenye nafasi utatolewa kwenye nafasi. Umenielewa? Usipokaa kwenye nafasi utatolewa kwenye, au hujui? Unajua Adamu aliposhindwa kukaa kwenye nafasi, Mungu alimchakachua akamwambia, no, kwa kuwa umeshindwa kusikiliza maagizo ukamtii mke wako, sasa kaa pembeni. Akavuliwa utukufu. Haya, tupigie. Unatupigia nini? Huku kuna nyimbo gani? Huku hii mimi nimejifunza hii bado. Huku kuna nini na nini? Huku kuna nini? Huku ni solo tu. Solo ni ipi na bezi ni ipi? Solo ni nyembamba au ni nene? Sema amina kanisa. Tunataka tujue solo. Alafu tujue na nini? Na bezi.
Kweli.
Sasa kama tunataka solo na tusikii solo, tusikie wapi? Yaani iko hivi, leo umekuja ibadani, alafu unasubiri mchungaji atokee, alafu umuone mchungaji.
Ni mbaya.
Hivi unajisikiaje? Maana yake kwenye ufalme wa Mungu naondolewa kwenye nini?
Kwenye nafasi.
Ngoja nikwambie, inawezekana mchungaji wako alikuwa anaumwa sana, lakini sasa hivi ana nguvu sana. Haleluya! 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 Nyanyuka kwenye usingizi katika jina la Yesu. Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Amen.
Mwambie jirani yako, enea kwenye nafasi.
Enea kwenye nafasi.
Hebu jitanue, mwambie enea kwenye nafasi. Enea kwa jambo lolote unalolifanya, hakikisha unaenea.
Enea. Amen.
Usikae umetegeshea.
Gongea kwako.
Nimesema mwanangu, utaenea uenee? Nasema unaenea uenee. Kanisa msikilize, anakula kiapo. Utaenea uenee?
Toa sauti.
Hawakusikii. Utaenea uenee? Unaona hiyo mic? Utaenea uenee?
Nitaenea.
Utamtumikia Mungu, mtumikie Mungu.
Namtumikia Mungu.
Utafanya kazi ya Mungu, ufanye kazi ya Mungu.
Nafanya kazi ya Mungu.
Kanisa, piga makofi anakubali. Mwambie tunakupa wiki moja.
Amina, amina.
Na hii solo ukamtafute mwalimu popote anapopatikana. Paulo njoo. Njoo. Nataka watu waenee. Nataka watu waenee. Nataka watu waenee. Panua mipaka. Panua mipaka. Panua mipaka. Sasa nakuuliza, unapenda nini kati ya hivi vitu vyote? Geukia huko. Huyu ana solo. Atakupa. Sogea hapa. Unataka nini? Hiyo nini? Useme kanisa lisikie. Wewe uliyeshika mic. Nimesemaje?
Keyboard.
Anataka geukia kanisa uambie.
Keyboard.
Useme kama mtumishi. Mimi naongea hivi. Shika mic mwenyewe. Huyu ni mtumishi jamani eh? Sema kama mtumishi.
Napenda keyboard.
Anapenda keyboard. Keyboard sio kitu lele mama.
Amina.
Mwambie jirani yako sio kitu lele mama. Sio cha kujifunza wiki moja wala mwezi. Sasa na mimi natamka kama nabii, ukajue keyboard katika jina la Yesu. Lakini tafuta mwalimu popote anapopatikana, nenda shule. Kanisa litalipa nusu na wewe utalipa nusu. Sasa kanisa mmenuna. Sema amina kubwa.
Kubwa. Amen.
Kuna mtu alishikana jana tu. Jana tu ya huko. Yaani unajua nyie.
Eh? Nani alishika besi?